Habari, tunaendelea na sehemu inayofuata ambapo leo tutaenda kuangalia jinsi gani tunaweza tukabadilisha icon kwenye fomu yetu. Kwa mfano ukiangalia unaporun fomu yako, click run hapa. Unaona hapa kuna kaalama haka kama ka kikombe haka. Sasa tunataka tuondoe hiki kialama tuweke alama yetu au icon yako unayoitaka. Kwa hiyo hapo uta close, utaenda kwenye code, source code. Hapa kwenye initialization hapa kuna code kwanza kabla ya hapo lazima uwe na icon unayoitaka. Kwa mfano kuna icon hii, kuna icon kama hiyo huitaki, unaweza ukatafuta icon unayoitaka wewe ambayo tayari ushaiandaa ukaweza kuiweka hapo. Kwa mfano mimi na icon yangu naweza nikaicopy, nikaja hapa nikapaste. Kuna tayari imeingia, lakini kwa unaweza kaingiza kwa mtindo. Kwa hivyo sasa baada ya hapo unaenda kwenye code hapa kwenye initialize, kwenye constructor. Constructor kazi yake ni kuinitialize. Kwa hiyo hapa utaandika set icon image, kwa sababu ni picha image. Kwa hiyo new image, image icon mabano get class, get class, get class dot. Unaona hapo zita pop up vitu kibao. Kwa hiyo tunataka tupate resources. Kwa hiyo ni get resource, maana yake image yetu itakuwa na resource yake ni nini. Kwa hiyo get resources, get resource, get resource. Kwa humu tutapitisha path. Kwa mfano ukiangalia hapa, ili folder yetu iko kwenye usajili slash img, maana yake image slash nani yako inaitwaje? Hii icon yako inaitwaje? Either ni icon.png au ni icon yangu.png, yoyote, labda icon.png dot get image, image, tutafunga bano la mwisho, tunaweka semicolon. Kwa hiyo itabidi tu import hizi classes. Kwa hiyo tukija hapo tuta click import Java X swing image icon. Kwa hiyo itakuwa kama hivi. Baada ya hapo una save, una run. Umeona tayari hapa icon imeweza kubadilika. Hivyo ndio jinsi ambavyo tunaweza tukabadilisha form yetu ikawa na icon au ikawa na logo ambayo wewe unahitaji. Pia tunaweza kaondoa, kwa mfano utaki iwe kama hivi, inaweza ikawa maximizable. Kwa hiyo mimi sihitaji iwe maximizable. Kwa hiyo nita close hapa, nitaenda kwenye source hapa, kwenye properties ya form yangu, properties maximizable, hapa kwenye resizable nasema naondoa tiki. Kwa hiyo nikishaondoa tiki kwenye resizable hapa na close na save. Nikirun hapa, umeona hii icon, kwa hiyo mtu hawezi ku extend. Kwa hiyo itakuwa inaonekana hivi. Unaweza tu ka minimize na kurudisha. Kwa hivyo ndio jinsi gani unaweza ukai design form yako kulingana na jinsi unavyohitaji kuidesign. Hata hii pia unaweza ukaiondoa Kama utahitaji close isiwepo, ukatumia labda button, kwenda button ya kuclose na vitu kama hivyo. Asanteni kwa kunisikiliza. Unaweza kusubscribe kwenye channel yetu ili uweze kupata video zaidi na zaidi.